Rahmatullahi wa barakatuh.
Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Jazakallahu alazim, jazakallah Sheikh Ali Badawi. Tunamkaribisha leo Ustadh Yassin Twaha atatutolea mawaidha. Jazakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, hapana budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii. Hii ni moja miongoni mwa neema za Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika vikao kama hivi. Rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ametuacha katika sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka, njia ambayo la iwijaja fiha, njia ambayo haijapinda ndani yake, njia ambayo Muislamu akiifuata moja kwa moja inampeleka katika Jannat al-Firdausi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika njia yake. Rehma na amani za Allah zimwendee pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi pamoja na wazazi wetu na wake zetu na watoto na mashehe zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, na kuhusia ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana baadhi ya sifa za waumini, sifa ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani katika surati Al-A'raf. Surati Al-A'raf katika mpangilio wa sura za Qur'an kama inavyofahamika, kuna sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu. Surati Al-A'raf ni sura ya 8. Kwa maana sura ya kwanza ni surati Al-Fatiha, sura ya pili ni Al-Baqara, sura ya tatu ni Ali Imran, sura ya nne ni An-Nisa, sura ya tano ni Maida, sura ya sita ni surati Al-An'am, sura ya saba ni surati Al-A'raf. Au tumekosea? Sura ya kwanza surati Al-Baqara, sura ya kwanza surati Al-Fatiha, sura ya pili Al-Baqara, sura ya tatu Ali Imran, sura ya nne An-Nisa'i, sura ya tano Al-Maida, sura ya sita
An'am,
An'am, sura ya saba Al-A'raf, sura ya nane Al-Anfal.
Al-Araf, Al-Anfal.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Anfal ambayo ni sura ya 8 ina aya takriban 75. Katika surati Al-Anfal ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza hukumu mbalimbali. Miongoni mwa mambo aliyoeleza Allah tabaraka wa ta'ala, kaeleza sifa za waumini, kataja sifa tano. Tena Allah subhanahu wa ta'ala akafanya taukid, akasema ya kwamba waumini wa kweli. Ukisema kwamba waumini wa kweli katika mambo ya kisheria, katika usulul fiqhi, yani kuna waumini ambao si wa kweli. Ana sifa ya uumini lakini si mkweli. Na ndio zama tulizonazo ni kwamba kuna baadhi ya watu wamejivisha vazi, ima vazi la ushekhe kwa njia ya kuwatapeli watu. Ukimuona unasema yani alivyo, utafikiri ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, kumbe ndani ni Aba Jahal. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika Araf ametukumbusha sifa za waumini. Tena Allah akasema waumini wa kweli. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu katika imani tuwe tunajipima.
Na ndio anasema msemaji ya kwamba fatashabahu in lam takun mithlahum, hebu jifananishe hata kama hujawafikia wale waliotangulia 100 kwa 100, lakini jitahidi.
Look what the Russian story says. That the man in the
Allah subhanahu wa ta'ala ametaja sifa tano za waumini
and destroys those
katika Al-A'raf, Anfal, kuanzia aya ya 2 hadi aya ya 4.
Allah and then to the
Anasema ya kwamba innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, sifa ya kwanza. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, sifa ya pili. Sifa ya tatu, wa ala rabbihim yatawakkalun. Sifa ya nne, alladhina yuqimuna salata. Sifa ya tano, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Haya ni mambo ambayo binadamu wanafanya. Ikiwa binadamu amefanya haya mambo, Allah tabaraka wa taala yeye anamfanyia nini huyo binadamu? Ndugu zangu katika imani, tutaelezana mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwenye aya kuanzia aya ya 2 hadi aya ya 4. Wewe kufanya na bilmuqabil Allah anakufanyia. Innamal mu'minuna, kwa hakika waumini ni watu gani? Allah anasema alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinaingiliwa na hofu.
Forget about it.
Unasikia Qur'an, unasikiliza mawaidha, unaona moyo, yani kuna kitu fulani kimepatikana. Lakini bilmuqabil, Muislam kama Muislam, unaposikiliza Qur'an, unaposikiliza mawaidha, yani ndani ya nafsi hamna kitu. Yani mtu anatoa mawaidha wao wacheka tu. Mbaya zaidi, Muislamu anatoa mawaidha, tena mawaidha yenyewe ni ndani ya dini, amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unasema kwamba acha fujo bana, watusumbua saa hizi. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Kuna baadhi ya Waislamu wamefikia hali kama hiyo. Hata nyumbani labda mpo wengi, ukiweka kanda au sidi ya mawaidha, kwambia na ule shehe ameanza mambo yake sasa. Wallahi ni msiba. Angalia hata baadhi ya nyumba utakuta kuna kijana mashallah ni mshika dini, anafuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyoeleza. Muislamu ukiingia nyumbani toa salamu. Wakati mnaongea na mtu mmekutana tu, mpeane salamu, mkiachana muachane kwa salamu. Sasa baadhi ya watu akiingia nyumbani anatoa salamu, akitoka anatoa salamu, akiingia anatoa salamu. Sasa watu wa nyumbani wanaona kero. Ah, na wewe na umezidi sasa. Hizo salamu zipeleke huko kwanza. Badala ya kushukuru watu wanaona kero. Waislamu si kwamba eti ni makafiri, hapana. Waislamu baba kwa mama anaona ni usumbufu, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi ambazo ni sahihi. Muislamu ukimtolea salamu Muislamu mwenzako unapata thawabu. Inafahamika fadhlu salam. Watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa na masahaba zake, wakaja watu watatu, lakini kwa hatua tofauti tofauti. Akaja mtu wa kwanza akasema salamu alaikum, katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaitikia wa alaikum salam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia masahaba, laka ashara, umepata thawabu 10. Baada ya muda Mwingine anasema salamu alaykum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wanaitikia, anamwambia laka 20, umepata thawabu 20. Anakuja mwingine watatu anasema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwamba laka 30, umepata thawabu 30.
And then tell them, okay.
Si hivyo tu, Muislamu na Muislamu wanapokutana wakatoleana salamu, wakapeana mikono. Muislamu unampa mkono Muislamu mwenzako, mnasalimiana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya mikono yenu kuachana, Allah subhanahu wa ta'ala anaporomosha madhambi yenu kama mti unavyoporomosha majani.
And then they stop, and I go to
Hizi ni fadhila zinapatikana kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vyema Muislamu unapokutana na Muislamu mwenzako, baada ya salamu jitahidi mpeane mikono na uwe na bashasha, na ile salamu na kupeana mikono vitoke ndani ya moyo, isiwe ni mujamala wa nje, ili upate fursa ya kufutiwa madhambi. Si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia mke na mume, mke na mume wanaposalimiana, mmoja akamtolea salamu mwenzake, wakapeana mikono, wakacheka, Allah subhanahu wa ta'ala anaporomosha madhambi yao kama mti unavyoporomosha majani. Lakini cha ajabu, unaweza kukuta Muislamu ana zaidi ya miezi hamsalimii mke wake. Sijui ni kwa nini. Mazoea. Yaani akiingia salamu alaykum wasalam basi, lakini ule mswafaha
A woman told me,
kwa kweli umetoweka Waislamu.
to grow up with no
Kwa hiyo yatakiwa ndugu zangu katika imani tuhuishe.
They picked up
Unaingia nyumbani, mke yupo jikoni, yupo kwenye chumba cha watoto, unamfuata, unampa mkono.
I said, just because
Mwanzo mwanzo atashangaa, baba fulani kuna nini kwanza? Mbona unanipa mkono? Lakini mwambie ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtoto miongoni mwa watoto wako au mmoja katika familia, unapomuona yupo na ikbal, ana mori katika dini,
But
mpe tahmish, mpe tashjii, usimfanyie takhbir, maneno ya kumvunja nguvu.
they always want to talk about
Pia mashallah, Allah kujalie, Allah kuzidishie, endelee na hiyo tabia, ndiyo sifa nzuri hiyo. Kila ukiingia toa salamu, ukitoka toa salamu, ukikutana na ndugu yako mpe mkono. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah akasema innamal mu'minun, waumini wa kweli, alladhina, ni wale ambao idha dhukira Allah, anapotajwa Allah tabaraka wa taala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na hofu.
وأتوا
Watu wanaweza kwenda makaburini, watu wanazika, shekhe anatoa mawaidha, mtu yupo na simu anachezea,
Immediately, everybody,
hana habari.
not just
Makaburini na simu na chati.
you know your Lord.
Angalia sehemu ya makaburi, ni sehemu ambayo yatakiwa mtu aogope, awe na hofu
One.
kutokana na heshima ya makaburini. Ndugu zangu katika imani, katika sunna lilmansia, sunna ambazo zimesahaulika. Muislamu ukienda kuzika, sasa unaingia eneo la makaburi, sunna yatakiwa uvue viatu, vishike mkononi, unaingia makaburini ukiwa peku.
So Allah knows
Anasema Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah kwamba ni haramu Muislamu kuingia makaburini amevaa viatu bila udhuru wa kisheria, labda makaburini kuna miiba, kuna nini, lakini makaburi yako safi, sunna vua viatu. Na Sheikh al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Ahkamul Janaiz, katika alipokuwa akielezea sunna ya kuzuru makaburi, akataja hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuona mtu makaburini amevaa viatu akamkemea.
then
Yule bwana kugeuka anamwangalia, kumbe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akavua viatu vyake akavitupa, wala kuvichukua tena.
Allah said in the Quran,
Ni wangapi miongoni mwetu tunaingia na viatu makaburini? Watu wanazika, tunachati.
Sunlight.
Ni Sehemu nzito pale, ndugu zangu katika imani. Ndio maana Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, katika ukhalifa wake Amiri al-Mu'minina,
Allah is not going to accept anything you do
mara kwa mara anatoka katika Baitul Mal na sehemu ya hukumu, anaenda makaburi ya Baqii, anapita makaburini kule, analia,
anybody and I can't do this. And you're not going to say,
analia, anaangalia mandhari ilivyo makaburini. Hapa kuna kaburi la mtoto, hapa kuna kaburi la mtu mzima, pale kuna kaburi la mwanamke. Anajua hili ni kaburi la fulani, hili ni kaburi la fulani, hili ni la fulani. Machozi yanatoka,
the opposite is true.
anafikiria mbali.
I did. I can't do
Makaburi yetu yale ambayo yamejengewa, baadhi yetu tunaenda kuzika, mtu anakaa juu ya kaburi anasubiri watu wamalize.
I know that the innocent will do in the
Haram kukaa kwenye juu ya kaburi.
I don't know how to
Katika hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu kukaa juu ya kaburi,
meaning
yani ni bora akalie kaa la moto, lile kaa liunguze nguo yake pamoja na ngozi yake viungue, ni bora kuliko kukaa juu ya kaburi.
it goes according to
Ndugu zangu katika imani, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Akitajwa Allah, moyo ukiingiliwa na hofu, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, imani imepanda.
in the country is that
Wewe umepanda daraja, ile hatua kwamba mawaidha yanatolewa, Qur'ani inasomwa, unacheka, hiyo hatua umekwishaipita.
we need to help each other out.
Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, aya za Allah zinapotajwa waumini imani inazidi.
Before you the men have to pray 5 times a day.
Na inatakiwa Muislamu ujipime, jiweke katika mizani. Wazinu qabla an tuzanu. Muislamu yatakiwa ujipime.
Every day.
Takhayal, jipime, weka mizani, mizani ya mema na mizani ya madhambi. Qur'ani inaposomwa, je, imani inazidi au imani inashuka? Wachukia Qur'ani kusomwa.
And you guys don't even understand what I'm saying.
Unapokuwa nyumbani, unatoka nyumbani unaelekea kazini, kipi wapendelea zaidi kuweka kwenye gari? Kuweka taarabu au kuweka Qur'ani?
Inheritance, permission. I
Pima mizani.
all of it means that there's something less than what
Kipi wapenda kusikiliza zaidi?
you are
Makato kwenye Facebook, kwenye WhatsApp au kusikiliza Qur'ani ya mawaidha? Jipime.
go ahead and
Ukijiweka katika mizani, ndugu zangu katika imani, itakusaidia.
5:30, right here now, yes?
Na ndio maana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walitafawuq, walipiga hatua kwa sababu walikuwa wanajipima. Wanasikiliza Qur'ani, wanaisoma Qur'ani, wanasikiliza tafsiri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtu anaporejea nyumbani, anawakusanya watu wa nyumbani, anawaambia darsa ambalo wamelisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha wanajipima.
During Ramadan. What about Ramadan?
Angalia, anaelezea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda,
All month?
iliposhuka aya ya kukataza pombe.
They
Tunafahamu ya kwamba ndani ya Qur'ani masala ya pombe yamekuja tadarrujia, yani imekuja hatua kwa hatua.
Did you
Ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi Waislam msikurubii sala mkiwa mmelewa.
So
Ikawa watu wanakunywa pombe baada ya sala ya alfajiri,
and men
ikikaribia dhuhuri wanaacha kunywa pombe, baada ya magharibi na isha hawanywi pombe kwa sababu muda ni mfupi, baada ya isha wanakunywa pombe.
what we have that's what we give you the
Aya nyingine zikashuka, ndani ya pombe kuna manufaa lakini madhara yake ni makubwa. Baadaye Allah Akaharamisha kabisa, kama ilivyokuja katika surati Maida katika aya ya 90, innama al-khamru wal-maisir wal-ansab wal-azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytan an yuqiya bainakum al-adawata wal-baghdha'a fil khamri wal-maisir fahal antum muntahun. Aya hii iliposhuka masahaba wakasema intahaina, intahaina, tumekoma, tumekoma, tumeacha, tumeacha. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema nilikwenda sehemu ambayo watu wanakunywa pombe, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikawasomea aya iliyoshuka ya kukataza pombe. Wakina Aba Qatada radhiyallahu anhu warda wanasema mitungi ya pombe tuliyokuwa nayo yote tukaimwaga. Anas anasema mji wa Madina ukawa ni maji ya pombe. Ingelikuwa ni zama zetu. Ngoja tumalizie kwanza hizi alafu tuhitimishe mwisho mwisho, kama baadhi ya watu wanavyofanya unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuvunja jungu. Kama mtu ana wanawake 100 basi wote anawapitia. Wallahi msiba. Ndio kuna nchi jirani na Tanzania inasemekana kuna mwanamke mmoja alitaka kwenda hija miaka kama mitatu iliyopita, alikuja hija. Sasa mwanamke alikuwa ni sharmuta, yani ni malaya. Yani vijana wanasema yani alikuwa hana roho mbaya. Sasa wale wanamume wote ambao ilikuwa ni watu wake, ikabidi awape taarifa kwamba mimi nataka kwenda Maka, kwa hiyo njooni tumalizie mwisho mwisho, maana yake nikirudi tena. Wallahi ni msiba. Ndugu zangu katika imani, sifa ya waumini, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, aya za Allah zinapotajwa imani inazidi. Na kitendo cha imani kuzidi, hii ni miongoni mwa alama za Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini ya kwamba imani yazidu wa yankus, imani inazidi na inapungua. Imani inazidi kwa kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, taa, na imani inashuka kwa kufanya maasi. Kuna madhehebu mengine katika Mu'tazila, Ash'ira, kwamba imani ni moja, la yatajazza, imani ni moja, kwa maana mtu akiingia motoni hatoki. Lakini katika Ahlus Sunna wal Jamaa ni kwamba hapana, ambaye ni Muislamu ana makosa, imebidi kuingia motoni, ataingia na atakaa kwa muda kisha atatoka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Qur'ani inaposomwa imani inazidi, imani inapungua. Wachukia Qur'ani kusomwa. Nyumbani wapenda kuweka taarabu au kuweka Qur'ani. Mke nyumbani kipi anapenda kusikiliza zaidi au kuangalia zaidi kwenye television? Musalsalati au Qur'ani au mawaidha. Watoto vile vile nyumbani, weka katika mizani. Unakuta Muislamu, angalia kwenye musalsalati, yani hachoki. Ana uwezo kukaa masaa matatu, masaa manne, hachoki. Kwenye mawaidha tunaona anasinzia au akiwa anachezea remote, ikifika kwenye channel ya mawaidha anaitoa haraka. Ikifika kwenye mpira basi na miguu ananyoosha kabisa. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Tujiweke katika mizani kabla tujapimwa na Allah tabaraka wa taala. Hizi ni sifa mbili Allah tabaraka wa taala amezitaja. Idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinaingiliwa na hofu, na aya za Allah zikitajwa basi imani inazidi. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, khalifa amir al-mu'minina, siku ya masiku katika mji wa Madina alikuwa juu ya mnyama.
Anatembea anaangalia hali za raia namna zilivyo, akamsikia mtu anasoma Qur'ani, inna adhaba rabbika lawaqi'un ma lahu min dafi'. Aliposikia hizi aya mbili, ndugu zangu katika imani, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alianguka chini,
And then the next thing
na mwili aliokuwa nao Umar na ujasiri na ubabe aliokuwa nao, lakini kusikia Qur'an, inna adhaba rabbika lawaqi', adhabu ya Allah, adhabu ya Mola wako, la mahala, hakuna ujanja itatokea. Ma lahu min dafi', nani atazuia adhabu ya Allah? Hakuna. Umar radhiyallahu anhu akaanguka chini. Wanasema masahaba radhiyallahu anhum, tukenda kuwa tunamuona amekuwa ni mgonjwa.
But we don't know all the reasons. Why can't we read stories?
Aya ngapi tusikia ndugu zangu katika imani? Angalia kwenye magrupu, mtu akituma Qur'ani unasikiliza au unafuta?
Well, that's because we need it.
Wallahi ni msiba.
When people say, yeah, but why?
Sifa ya tatu ndugu zangu katika imani, alladhina yuqimuna swala, wale ambao wanasimamisha swala.
Because when humanity,
Hapa kuna mgogoro, kuna uzito ndugu zangu katika imani.
and then there's
Na ndiyo wanasema wanachuoni, ukiangalia Qur'ani
and nobody knows what
hauwezi ukakuta sehemu Allah ameelezea kwamba alladhina yusalluna, ambao wanaswali,
somebody can tell you,
bali alladhina yuqimuna, wale wanaosimamisha. Kuna kuswali na kusimamisha swala. Wengi ndugu zangu katika imani tunaswali lakini hatusimamishi swala. Angalia misikiti ambayo ipo sehemu karibu na masoko, karibu na sokoni. Angalia imamu anapotoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ile astaghfirullah mtu anaenda kuisemea nje, mtu anakimbia, utafikiri alikuwa na bano msikitini. Na wahi kwenye biashara huko, hata wengine ile astaghfirullah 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 hamna. Allahu akbar. Wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Ndio hali imefikia, imamu akisoma sura ndefu kidogo mtu anaona dhiki, anachukia. Hii ni khalal, kasoro hii. Muislamu atakiwa uitibu hii hali. Lakini unapoona imamu amesoma sura ndefu, imamu anasoma Qur'ani, unasikia raha,
Why wouldn't we do that to begin with?
moyo unafurahi, unaburudika na maneno ya Allah. Mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hali aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku ya masiku, usiku wa manani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaamka kutoka katika nyumba yake, anapita katika mji wa Madina peke yake, anaangalia huenda usiku wa manane kuna Waislamu wana matatizo. Hadi anafika katika nyumba ya Aba Musa al-Ash'ari, anapita barabarani, anasikia usiku wa Aba Musa yupo anasoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama dirishani, anasikiliza Qur'ani. Baada salati al-fajri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Musa ya kwamba jana usiku nilipita katika nyumba yako, nilisikia unasoma Qur'ani, ikabidi nisimame nisikilize Qur'ani. Aba Musa anamwambia Mtume, ya Rasulullah, umesikiliza Qur'ani yangu? Anasema naam. Anasema ya Rasulullah, wallahi laiti ningelijua kama upo unanisikiliza, la habartu laka tahbira, basi ningependezesha sauti vizuri zaidi ya pale. Naangalia dada zetu wa Mombasa, wa Dar es Salaam, wa Tanga, wa wapi, mwanamke akipewa sauti nzuri anaipeleka kwenye taarabu.
Is better for you than this entire universe.
Allahu akbar. Maswahaba wanaitumia kwenye Qur'ani, Waislamu wa zama hizi wanaitumia kwenye taarabu.
And that's the whole explanation of humanity.
Msiba ndugu zangu katika imani.
Now, what's new? Will you just does it mean that we just go to
Na Muislamu Ni bia tulionayo. Muislamu anaona raha kusikiliza sauti ya tena. Muislamu anajua majina ya wale watu wa taarabu. Huyo ni fulani kisha kufa, huyo bado yupo hai, wakina Jijakopa, wakina nani.
But you have yaqeen in your knowledge, you have yaqeen in
Lakini kumwambia nitajie sahaba fulani ambaye amekatwa mikono katika vita vya Mu'ta, Muislamu afahamu.
A little more than those first months.
Msiba ndugu zangu katika imani. Waislamu wa zama tulizo nazo ni kwamba walio wengi tunajishughulisha na mambo ambayo faida yake hamna. Tunaacha mambo ambayo yatatusaidia akhera.
To give you energy. Yeah.
Huwa ninashangaa Muislamu nyumbani kwake kukuta CD za muziki, kukuta CD za taarabu. Muislamu nyumbani kwako swala tano bado una CD za ex nyumbani, Muislamu.
Haram.
Wallahi mbaya zaidi, Muislamu unaingia msikitini upo na simu ndani umerekodi mambo ya mapenzi.
Tahjeen Quran.
Aina alhayaa min Allah.
What if you have a disease?
Hata kufikiria ili kumwonea aibu Allah hakuna.
Or there are other ways to argue. Yeah, but that is
Hatua imefikia hiyo.
I can be
Wallahi ni karitha, wallahi ni msiba ndugu zangu katika imani. Ndio maana mmoja wa mashekhe anasema ya kwamba kwa kweli Allah ana hikma ya kutuleta sisi akhiri zamani. Ikiwa imefikia kwenye simu yako unarekodi uchafu unaingia nao msikitini, ungekuwepo zama za Mtume ingekuwaje?
And also, this is showing that the
Ikiwa Muislamu unasikia hayya ala salah, hayya ala falah, huko unaangalia mpira, una habari na swala, ungekuwepo zama za Mtume ingekuwaje?
you knew it, maybe you didn't know its meaning, maybe you didn't know it was a prophet, but you already knew what it said.
Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema alladhina yuqimuna as-salah, miongoni mwa sifa za waumini ni wale ambao wanasimamisha swala.
How can I fix the problem?
Swala tano, ndugu zangu katika imani, Muislamu anajitahidi.
In this problem.
Takbiratu ihram, imamu anasema Allahu akbar, yeye yupo nyuma ya imamu.
5 minutes.
Hawa ndio wale ambao wanasimamisha swala.
5 minutes to say hot, really have the time.
Wanachuoni waliotangulia, unakuta Muislamu mwanachuoni muda wa miaka 40, muda wa miaka 40 hajachelewa takbiratu ihram.
You are allowed to In Islam, you're allowed to work and have
Sio kuchelewa raka, takbiratu ihram, muda wa miaka 40 yupo nyuma ya imamu.
A very
Kwa nini Allah siwapi daraja?
No. You know are the king and the bishop and the archbishop from the pope.
Lakini angalia sala zetu, wallahi ni mtihani. Saa tunazo, simu tunazo, muda umefika, adhana inatoka, wasikia adhana msikitini, kila kona umezungukwa na misikiti.
They
Lakini mtu anaswali jamaa ya pili, anaswali jamaa ya tatu, mtu kwa sababu ya kuangalia vya kuangalia anaswalia nyumbani kwake. Mambo ndugu zangu katika imani ya kutafuta riziki ni ziada.
One time I asked the people,
Shabaha, lengo la kuletwa hapa duniani ni ibada.
but annihilated.
Kufanya ihtimam na ibada. Muislamu unafanya kazi, bosi anakuziwia kuswali, ache hiyo kazi.
You're all in the family of God.
Baadhi ya watu wanapiga simu labda kwenye kibari ulama, wanauliza maswali kama haya kwamba shekhe, mimi ninafanya kazi sehemu, lakini bosi wangu ananikataza niswali, anasema swala zako peleka huko, hapa ni kazi kwenda mbele. Na shekhe, na mimi nipo na mke na watoto, nakaa nyumba ya kupanga, itakuwaje shekhe?
All right.
Acha hiyo kazi, haina kheri na wewe.
A woman's order in order
Sasa kutokana na imani ya kawaida mtu hawezi akaacha. Sasa nikishaacha nitaenda wapi? Shekhe utanipa kazi, na shekhe mwenyewe hana kazi.
You remember God?
Lakini inatakiwa imani, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minha. Hii hadithi yatakiwa mtu awe na imani ndio anaweza kaifanyia kazi. Kwa yeyote atakayeacha jambo kwa ajili ya Allah, Allah atampa badala, atampa jambo ambalo ni nzuri kuliko lile. Kwa hiyo unafanya kazi sehemu, bosi wako hataki umwabudu Allah, achana na hiyo kazi. Ukiwa na imani thabit na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atakupa kazi ambayo ni bora kuliko ile. Lakini hapa katikati hadi kupata kazi ambayo ni bora, Allah anaweza akapitisha mitihani yake, ukapigika na maisha, ili anakupima, je, utatetereka? Unaweza ukarudi kusema bosi, nimekubali bwana, nitaacha swala nafanya kazi. Unafanya kazi, mara kulmoja anakuja anachumua nafsi yako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sifa za waumini, alladhina yuqimuna as-sala, ni wale ambao wanasimamisha swala. Na katika swala, ndugu zangu katika imani, mara kwa mara huwa tunakumbushana swala, hakuna ujanja katika swala. Muislam, swala inafundishwa. Sio kwamba umezaliwa Muislam utajua swala, hapana, swala inafundishwa. Angalia ndugu zangu katika imani, safari ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu kuna ibada ya zaka imefaradhishwa duniani, ibada ya hija imefaradhishwa duniani, ibada zote katika Uislamu, jihadi, sadaka, nini, vyote vimefaradhishwa duniani, tofauti na swala. Swala, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kwa lugha ya zama tulizo nazo alimtumia visa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwenda mbinguni kuchukua swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapajui mbinguni, ikabidi Allah mtume Jibril alaihi salam akamwonyesha njia ya kupita kutoka Makka usiku baada ya swala ya Isha. Baada ya Isha Jibril anakuja na mnyama Buraq, wanapanda mnyama, wanatoka Madina hadi wanatoka Makka hadi Madina, wanatoka Madina wanapita njia ya mashariki mpaka Baitul Maqdis. Kisa ni kirefu. Wanatoka Baitul Maqdis usiku, ndugu zangu katika imani, hadi katika mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza Jibril alayhi salam anabisha hodi mbinguni. Mbinguni kuna malaika walinzi. Nani? Ni mimi Jibril. Upo na nani? Nipo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika wanashangaa, huko binadamu wa kawaida haji tena, binadamu mzima huko zinapanda roho. Je, amepewa visa ya kuja huku? Wanasema naam, Allah akampa visa ya kuja huku. Milango inafunguliwa ya mbingu, malaika wanaingia, Jibrili na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanaingia. Mbingu ya kwanza wanamkuta Nabii Adam alayhi salam, mbingu ya pili wanamkuta Nabii Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria, mbingu ya tatu wanamkuta Nabii Yusuf alayhi salam, mbingu ya nne wanamkuta Nabiullah Idris alayhi salam, mbingu ya tano wanamkuta Nabiullah Harun alayhi salam, mbingu ya sita wanamkuta Nabii Musa ibn Imran, mbingu ya saba wanamkuta Nabiullah Ibrahim. Baada ya kufika mbingu ya saba, Jibril alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hapa nilipofikia hapa ndiyo mwisho wangu, nikizidi hapa ninaungua. Likaja wingu likamchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akafika hadi katika Sidratil Muntaha, sehemu ambayo amali zinazofanya duniani zinapanda, mwisho wake ni Sidratil Muntaha. Kuna kalamu zinaandika mema na maasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nimefika kwenye Sidratil Muntaha nikasikia kalamu za Allah namna zinavyoandika hasanatu na sayiati. Akapewa sala, sala ambayo wallahi zama tulizonazo watu wanaipuuzia. Muislamu yuko radhi angalie mechi kuliko kwenda kuswali msikitini. Muislamu anajipa sifa ya unafiki kuswalia nyumbani, hana udhuru wa kisheria. Swala baada ya kukabidhiwa swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuka duniani, namna gani ataswali?
Allah tabaraka wa taala akamtuma Jibril alayhi salam amfundishe Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ya kuswali. Jibril alayhi salam anapita mbele, Mtume sallallahu alayhi yuko nyuma, anamwangalia Jibril namna anavyoswali. Baada ya Mtume sallama kujua namna ya kuswali, na Mtume anawakusanya maswahaba, anapanda juu ya mimbar, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaanza kuswali, maswahaba wanamwangalia. Kwa swala yafundishwa, sio masala ya kuinama na kuinuka na kutikisa midomo, yatakiwa ufundishwe. Na ndio maana Mtume sallama baada ya kuwafundisha maswahaba akawaambia ya kwamba swallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Ndugu zangu katika imani, sifa ya waumini ni wale ambao wanasimamisha swala. Na kwa sababu wengi hawasimamishi swala, katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu kaipokea Imamu Ahmad katika musnad wake na vile vile Imamu Nasai, na kaisahihisha Sheikh al-Albani rahimahullah. Hudhaifa anaingia msikitini, anamkuta mtu mzima yupo anaswali. Swala anayoiswali yule bwana yule na swala ambayo Hudhaifa amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaona tofauti. Hudhaifa akakaa pembeni anamsubiri yule amalize kuswali. Alipomaliza kuswali akamfuata, baada ya kumsalimia akamwambia, ammi, una muda gani unaswali swala kama hii? Akasema, ya bunayya, mwanangu, bila kukuficha, na muda wa miaka 40 ninaswali hivi. Miaka 40 ninaswali hivi ulivyoona. Hudhaifa anaiangalia swala ya huyu Muislamu na swala aliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, bu'da al-mashriq wal maghrib, kuna tofauti kubwa kati ya mashariki na magharibi. Anamwambia, ami, kwa muda wa miaka 40 hujaswali hata mara moja. Kipi alichokifanya Hudhaifa? Akamweka pembeni, akaanza kumfundisha namna ya kuswali. Kwa hiyo waumini, ndugu zangu katika imani, alladhina yuqimuna, wale wanasimamisha swala, sio kuswali, kusimamisha. Wema waliotangulia alikuwa akiingia msikitini akitoa takbira, Allahu akbar, kitendo cha kunyoosha mikono, mambo yote, fikra zote za dunia anazitupa nyuma ya mgongo. Akifunga mikono Allahu akbar, yeye na Allah. Lakini angalia swala zetu, ukifunga tu mikono tu Allahu akbar, basi mambo yote ya kazini, mshahara umechelewa kushuka, jamaa hajanilipa hela yangu, nikitoka hapa na muwai nampigia simu, maana yake ananizungusha. Bado unaingia msikitini, simu iko wazi, tena umerekodi mziki. La ilaha illa. Ndio swala zetu hizi. Mtu ana simu inalia mziki, unatoa, unaangalia, unakata, unarudisha tena, inapiga, unatoa, mwingine unakata. Badala ya kuondoa sauti unashindwa. Yaani hamna taufiki ya Allah ya kuondoa hata sauti. Angalia misikiti ni namna, misikiti namna ilivyo. Aina hurmati almasajid, heshima ya misikiti iko wapi ndugu zangu katika imani? Benki wanaandika zima simu yako. Ukiingia kwenye ubalozi fulani, weka simu hapa, zima simu. Mambo ya kidunia sama wa taa, hamna kubisha. Lakini angalia misikitini, alladhina yuqimuna sala, sifa za waumini ni wale ambao wanasimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile ambavyo wameruzukiwa na Allah wanatoa. Muislamu akikupa kitu ukikitoa, hiyo ni taufiki ya Allah na ni alama nzuri. Lakini Allah amekupa ukawa ni mgumu, ukawa ni mzito wa kutoa, iangalie nafsi. Wallahi iangalie nafsi. Wallahi huwa naonea wivu Waislamu. Baadhi ya Waislamu walinunua majuzu yakagawiwa Afrika. Wallahi unaingia sehemu, chuo, madrasa, Wallahi zaidi ya watoto 100
Brothers on the
unakuta ni watu wawili, watu watatu ndio ambao wana juzu.
Talking and everything outside, and a girl, little girl,
Juzu ambao labda juzu moja labda hala la 50 au labda riali moja. Watoto 100, watu wanne tu, wanafunzi watatu ndio wana juzu, waliosalia hawana majuzu. Muislamu, Allah amekupa njia za kheri ni nyingi.
Don't make him
Huna uwezo wa kujenga msikiti, huna uwezo wa kutengeneza kisima. Kuna vitu vidogo vidogo kwa fikra za kawaida unaona ni vidogo, lakini mbele ya Allah ni vikubwa. Muislamu amesoma Qur'ani, ameanzia alifu kwa sababu ya juzu ambalo wewe umemnunulia. Kamaliza juzu amma kwa pesa yako wewe Muislamu, unapata thawabu ngapi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa mwanamke wa Bani Israel ambaye alikuwa ni changudoa malaya, Allah amemsamehe madhambi yake kwa sababu ya kumpa maji mbwa kalbu, itakuwaje wewe umpe ilmu ndugu yako Muislamu? Waumini wa kweli, wa mimma razaqnahum yunfiqun, vile walivyopewa na Allah wanatoa, wanatoa. Na ndio mara kwa mara, ndugu zangu, kwa kumalizia, naona muda umekwisha, kisa ambacho mara kwa mara tunapenda kukumbushana, kisa cha Abdullah ibn Mubarak rahimahullah. Alikuwa ni shekhe, mwanachuoni mkubwa, lakini alikuwa ni mfanyabiashara katika nchi ya Iraqi, Baghdadi. Ikifika msimu wa hija, anawakusanya watu, kila mtu anaenda kujiandikisha kwake safari ya kwenda hija, kila mtu anatoa pesa. Akichukua pesa za mtu anaandika jina, zile pesa anaziweka kwenye mfuko, anaandika na jina lake. Kama ni watu 100, watu 200, kafila msafara, zile pesa zote anaziweka kwenye sanduku. Wanakwenda hija. Kabla ya kufika Maka wanafanya ziara ya Madina. Wakimaliza Madina wanamalizia Maka. Wakimaliza ibada ya hija, anawaambia wale watu mahujaji ambao wapo nyuma yake, kila mmoja aseme zawadi ambayo aliagizwa na familia yake. Kila mmoja anasema anamnunulia. Wakimaliza wanarejea Madina, wanarudi Baghdad, Iraqi. Wakifika inaandaliwa siku maalum, wanafanya hafla ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni miongoni mwa sunna, Muislamu ukitoka hija unafanya hafla. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza kufanya hijjatul wadaa, alipofika Madina akachinja ngamia kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi baada ya kumaliza kufanya hafla, anaingia ndani Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, anatoa sanduku, kila mmoja anamrejeshia pesa zake. Kwa nini? Ana uwezo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, yeye anawashinda watu wote uwezo, kwa nini asiwasaidii? Watu wameenda kufanya hija, wakafanya ziara ya Madina, wale watu wanapata thawabu na yeye anapata nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Si hivyo, mara ya mwisho wanaenda kufanya ibada ya hija, wanatoka Baghdadi, wanakutana na mwanamke Muislamu yupo jalalani kwenye zabala, anaokota vyakula ambavyo vimetupwa. Abdullah ibn Mubarak ndio kiongozi, anasogea, labda macho yake hayaoni vizuri, anamkuta mwanamke wa Kiislamu yupo jalalani anaokota vyakula. Anamuuliza, Muislamu, naam, unaokota vyakula jalalani? Naam. Kulikoni? Anasema mimi ni armala, mimi ni mjane, sina mume, mume kisha kufa, nyumbani nina mayatima. Wallahi analia Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, anawaambia watu wote wa msafara ya kwamba hija ya mwaka huu tunaifanya kwa huyu mwanamke, pesa zote akapewa yule mwanamke wa Kiislamu. Hawa ni watu ambao Allah akiwapa wanajua namna gani ya kutumia zile mali. Tunamwomba Allah atupe kila la kheri. Tunamwomba Allah atuepushe na kila shari. Tunamwomba Allah atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah alainishe nyoyo zetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki.
Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallah khair.